Unafunga?
Si ndiko na watu wamefunga humu ndani.
Tuendelee. Umeniambia kwamba kwenye maisha yako yote haunywi pombe, huwa unakunywa juisi. Ni kipindi chote au ulishawahi kunywa pombe ukaacha?
No, mimi na sikuwahi toka utotoni mwangu eh. Toka utotoni mwangu sikuwahi kukunywa pombe.
Mhm.
Paka hivi sikunywake pombe.
Mhm.
Najua watu wanakaa wanajiuliza, bana Nyoshi ni kaka tu anarudi kijana.
Mhm.
Bana Nyoshi mwili yake tu nikalake iko tu mzuri mzuri.
Mm.
Anenepake akanenepa tu ni kidogo nini na nini hivi, ni kwa sababu mimi najilinda kwa kila kitu, hata sisi waimbaji.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona mimi sikunywe ni kwa sababu najua lazima nilinde kwa sauti yangu, pumzi, kwa sababu miaka ningali nayo niendelee na kuishi jinsi niko nenda ili muziki wangu ujiendeleze mpaka Mungu ye mwenyewe aamue.
Mm. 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 Watu wanasema kwamba Nyoshi aliwezaje kujichubua alafu asiweze kunywa pombe?
Nani kujichubua na kunywa pombe ni tofauti.
Yani kwe. Mm.
Kujichubua ni kitu kingine na pombe pia ni kitu kingine.
Hujawahi kuonja pombe maisha yako yote?
Mimi ndo siwezi kusema kama sijawahi kuonja, naishawahi kuonja pia, nikaka naonja tu kidogo, lakini kuonja nione kwanya basi hiyo tu, lakini kusema seme nikunywe mpaka nilewe nianze kunani hivi, ama kwenye show nikunywe pombe nianze kuharibu kazi, ama gisi wanasema kwa na muziki tunazili kuomba pombe nini na nini, kwanza ile nitokee kwa sababu mimi mazingira yangu sio kukunywa pombe.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuona unaimba unakuwa uko soba, yani hujatumia kilevi cha aina yoyote.
Mimi situmie kilevi cha aina yote, iwe bangi, iwe sigara, iwe nini, iwe unga, make mimi nimekamilika kwa kila kitu, jinsi nalumbiwa na Mwenyezi Mungu na jinsi wazazi wangu walinizaa ni vile vile tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi hiyo vitu sivitumiaki.
Tusitegemee kwenye maisha yako yote kusikia Nyoshi unatumia kilevi cha aina yoyote.
Siwezi kumusitegemee, munaweza kutegemea itokee.
Hapo ukiwa na stress unamalizaje?
Nani stress nini?
Yaani ukiwa stress zako, yani umepata stress.
Takuwa na stress gani na sina mwanamke? Wenye waleta sana stress ni mwanamke. Hapo kama unaona ni mwanamke toko naanza kuingia humu ndani.
Kwani Kwa hiyo siku hizi hauna mwanamke yoyote?
Niko mwanamke mimi mwenyewe hapa, niko peke yangu mimi mwenyewe.
Ah, Nyoshi wewe.
Sawa.
Miaka mingapi?
Mimi miaka yote toka mwanamke wangu nani iko marehemu.
Eh. Eh.
Bonjour, unaona vijana wangu, wanamuziki wangu.
Mm. Mm.
No.
Tangu mwanamuziki wako, mwanamke wako nimewaona.
Unaona kwa vijana njoni hapa na nyinyi mkae nyuma huko.
Tangu mwanamke wako ni marehemu hujawahi kuwa na mwanamke mwingine?
No, wapo si nimezaa watoto wengi wengi, lakini kusema kwangu sina.
Eh, eh. Wa kuishi naye hayupo.
Wa kuishi na mkunjame kidogo hivi.
Wakunjame kidogo, kwani hapa tunafanya nini?
Hivi.
Hawa ni watu wa wapi?
Wanamuziki wangu wa Bongo, kunjameni muonekane.
Tusitegemee utaoa tena.
Sio hivyo, nendeni hivyo.
Tusitegemee utaoa tena.
Nani mimi?
Eh.
Bo, sijua yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ila sasa hivi hamna mpenzi.
Nini? Anaweza kuwa sipokuwepo, lakini mpenzi mwamekamilika ni mwenye unaishi naye nyumbani, anakupigia na kufulia chupi, anakufulia nguo.
Haujapata.
Unamtuma sema nenda kanichugulia mkorogo pale, anakuchugulia. Jo kitu ya muhimu sana. Lakini kwa sasa naweza kusema niko mwenyewe sina mpenzi. Hao naona ni wanamuziki wangu kwanza.
Nafasi iko wazi. Nafasi iko wazi jamani. Hao ni vijana wa Bogas, kama kuna mwanadada huko anamtamani Nyoshi.
Weko wengi tu wanaweza kunitamani mimi na watamani, weko wengi tu.
Lakini nafasi bado hujaamua kuchagua.
Sijamote si mipango ya Mwenyezi Mungu tu.
Hi there. Nani na nani hapo?
E bwana, mimi naitwa Bejose,
Hapa kuna
Aha.
sauti ya Jogoo from Bogos Muzika nyumba.
Aha.
imba kidogo.
Aha. Na mwenzi.
Tizo nini mama ho, unanibagua mtoto wa mwenzio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tatizo nini mama ho?
Ah, safi, mimi sitaki tena.
Safi safi. Huyu anaitwa
Nani?
Bwana, mimi naitwa Isco Yeye Kiboko, au sio bwana,
Isco yeye.
Ehe.
Sumaku ya warembo.
Eh, wewe unao wangapi?
Imba.
Hmm? Ah, wapo kama wengi ila mmoja ndo nimetulia naye, si unajua.
Warembo. Ah, safi. Ehe.
Amesharudi.
Wengine wanakuja kuja, bado hawajarudi.
Alisafiri?
Amesafiri.
Ah, yule anajificha yule. Wewe?
Amli Elsadat Nyoshi, mtoto wa Nyoshi pekee, Mziwanda ya.
Na wewe mtoto eh? Kabisa. Ah, Nyoshi we. Haya bwana, mimi nimefurahi kuwa na nyie pamoja na Nyoshi. Shukrani sana.
Asante sana.
Nitaitumia kwenye media na nini. Wamechelewa Nyoshi, hawa tulitakiwa tufanye nao sasa, hata hawajajipanga.
Wewe niambie lini?
Hawajajipanga vizuri.
Niambie kwa jina.